Sasa bili vipi? Nikamwambia bili.
Oh. Umeishia sasa bili vipi? Sijui ilikuwaje. Umemsikia vizuri?
Na nimemsikia si vyema sana.
Anakwambia alikuwa na ahadi na rafiki yake. Yeye alikuwa anataka kumshirikisha jambo lake. Kwa hiyo akamwambia bwana tukutane sehemu fulani muda fulani. Kwa hiyo jamaa akatangulia, bwana mkubwa akaja pale na rafiki zake watatu. Umenielewa? Yeye akiwa nne na jamaa watano. Kwa hiyo wale jamaa wamefika na nini maongezi, wakaanza kupiga vyombo. Piga vyombo, piga vyombo. Sasa ndo hapo sasa haijajulikana.
Kwa hela ya nani?
Yule bwana mkubwa akamuita rafiki yake pembeni, akamwambia, vipi umekuja na hawa watu? Mimi nilitaka tuzungumze mimi na wewe, au una mazungumzo nao? Akamwambia, tumekuja pamoja, tunakutana hapa wote kwa pamoja. Sasa jamaa akamwambia, okay, wanakunywa lakini nani ambaye atalipa bili? Ndio ikawa imeishia hapo story.
Kachelewa sana. Kachelewa. Mbinu ya kwanza niwaambie, ukimwita mtu akija na timu, wakifika tu inuka kwenye meza ile, yaani subiri wakae, alafu wewe inuka.
Kama wamekuja kukusalimia.
Yani mimi si nimekaa hapa, nimekuita wewe Salma, umekuja na Resi, Maria sijui Neema Lugalata, sijui mmemzoa nani mwingine, mmekuja wanne na mimi Wagwede, nakuwa watano. Pale nilipokaa wewe si unakuja nao, mkikaa tu, hata kama nina kinywaji changu, jamani, salama salama, mambo vipi na nini na nini, kabla mjamuita mhudumu, nainua glasi yangu na chupa yangu, alafu nakuita Salma, njoo kidogo. Naenda kukaa meza ya tatu kutoka pale.
Baba mchoyo wewe. Maana hata uje ujua ujio wao. Kweli jamani, inawezekana wanajiweza wenyewe.
Sasa ujua mimi nimekuita wewe. Wajiweze sasa pale walipobaki. Umenielewa vizuri bwana?
We baba.
Mbinu namba 2, wale mashupavu kama mimi sasa. Maana mimi naweza nikatumia zote, nategemea na mood.
Wera wera wezere.
Umeona? Umekuja sasa Salma, una kijiji chako na kuangalia, unaingia mule ndani mpo watatu na wewe wanne. Umekuja mmekaa pale. Jamani, mjambo, jambo, wazima,
Jamani, karibuni shemeji yenu huyu.
karibuni sana. Kuna kushameji tena?
Anaitwa Hilary Daudi aka Babu Zemwela, chuma cha pua tena ndo nawatambulisha.
Okay. Ndio. Sasa hapa ndio unanimwaga tena. Tena hapa ndio watu hapa tena wanakuaga wanafeli hapa.
Na kujaza.
Sasa mimi nasubiri ukishamaliza kunielekeza na nini kunimwaga, yuko Wasafi. Yuko Wasafi presenter pale afanya na nini TV na kipindi kinaitwa Mswahili kinakuwa Jumatatu saa 3 usiku na program yani ya Jumatatu mpaka Ijumaa inaitwa Good Morning inaanza saa 11. Karibuni jamani tu enjoy. Ushamaliza, umeingiaza. Ukimaliza tu pale pale. Jamani karibuni, karibuni sana. Bi Salma, siko vizuri leo sasa sijui mtakunywa soda gani?
Hapo.
Unanijua unanisikia Salma?
Kwani watangulizie soda lakini?
Nishatanguliza siko vizuri. Weka umewajaza huko leo tunaenda kutambaa. Mtatembea wima. Mtatembea wima. Na ukitaka ya ukakasi zaidi namba 3.
Maji.
Maji.
No, hapo si umeuliza mnakunywa soda gani au maji au mnakunywa maji?
Sio kiau na kuwekea ni hiyo Iberia. Mnakunywa soda gani? Nishagia kizuizi hapa. Maisha pia. Sasa ukitaka ngumu zaidi.
Shamsi atunywe soda. Mimi nakunywa sijui nini na nini na nini.
Okay, basi.
Hivi ndio vinywaji vyangu shemela.
Leo siko vizuri shemeji, samahani bana. Leo siko vizuri, nafikiri tutafutane weekend. Umuita huyu na maongezi naye kidogo.
Mie tena nambonyeza shoga yangu. Sasa ndo nini?
Chuma hiki. Mtajijua.
Sasa nawe umetujaza.
Mimi. Amejaza. Ya mwisho ni ngumu zaidi kuliko zote.
Tutakutana na baba la baba.
Ngumu zaidi kuliko zote.
Ndio huyu bwana anayeuliza soda.
Ya mwisho sasa. Hiyo sasa mtaenda kunisemea huko hapa, mimi nishajinusuru na wewe ushashika adabu yako. Maana ukipata aibu utajifunza adabu. Ya mwisho ambayo ndo ngumu. Hiyo ndio inaita sasa mbula tulole. Mmekuja na kundi lako pale na nini, mimi na mvinyo wangu wa mudumu. Msikilize huyu. Nakunyoshia wewe tu. Sikilize huyu. Hey, na rafiki zangu ambia hamna.
Hawapo leo kwenye bajeti yangu. Sikiza. Oh, basi na mimi sinywi. Sawa.